Letea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Shalom, shalom. Greetings in the name of Jesus Christ. I'll be using English and Swahili according to the topic which I'm going to talk about, because I'm going to talk about the message from God for the Uganda. This will be the big message than the first one that I prophesied about the election. This will be the big package for them, going for almost from now 3 years for Uganda. It's going to begin from now up to 3 years. And also, I will speak in Swahili for what is in Tanzania, because there is something God is still talking to me. The name is Prophet Nabii wa Ishara Tanzania, the Prophet of Signs. That is the name, the Prophet of Signs here from Tanzania. I'm talking about different nations as a God speaking to me. So let's see me beginning to talk about the people of Uganda. I will talk in Swahili, then I will talk in English, what is going on from now in 3 years. First of all, I have the message from God. Then I'm going to talk very shortly in Swahili and then in English. I'm going to start in Swahili. Nilitabiri, mnafahamu kwamba baada ya uchaguzi nilitabiri, ule niliotabiri, Mungu alizungumza tena na mimi kuhusu ujumbe mpya tena. Alizungumza na mimi kuhusu ujumbe mpya kuhusu Uganda. Ni ujumbe uliofanana na ambacho alisema kwa nabii Daniel wakati wakiwa utumwani. Aliposema kuhusu muda na majira ya wao kuachiliwa kutoka katika utumwa kule Babiloni. Nafikiri mnafahamu kule Babeli. Yaani Israeli walikuwa katika utumwa, alafu hawakujua kwamba muda wao wa kukombolewa umeshafika, wakabaki wamezubaa. Daniel alipoingia katika maombi akapata taarifa kutoka kwa Mungu kwamba muda umefika. Na vile vile kwa taifa la Uganda, haya ndiyo anenayo Bwana, that says the Lord. Haya ndiyo anenayo Bwana. Hapa amesema Mungu, ameanza kusema hivi kwamba anasema, wewe si ulisema, unakumbuka ulisema katika unabii kwa kwamba rais wa Uganda atashinda kwa kutumia nguvu ya jeshi na haitakuwa rahisi kwake kumaliza muda. Kwa hiyo Mungu aliniuliza mimi kwamba unakumbuka ulisema, nilikupa maneno ya kusema kwamba atashinda kwa nguvu ya kijeshi lakini atakuwa na muda mfupi. I showed, anasema hapa nilikuonyesha hayo kwa sababu kulikuwa kuna jambo kubwa la ukombozi kwenye taifa hilo. Ni kama tu Waganda wenyewe watakuwa tayari, wakifahamu kwamba taifa hili ni ndugu ya taifa lenu. Akaniambia mimi Mungu, fahamu kwamba taifa la Uganda ni ndugu na taifa lenu. Akasema nyinyi mnatangulia mbele na wao huwa wanafuata katika mambo yenu ya kitaifa. Na kwa sababu ninyi wa Tanzania mko katika hatua ya mwisho ya ukombozi ambayo imechelewa pia kwa sababu ya selfishness, kwa sababu ya ubinafsi. Hapa amezungumza neno anasema kwa sababu watu they feel so sorry for themselves. Yaani tuseme ni kama watu wanajihurumia hivi, hawataki kujisacrifice, kujitoa wao wenyewe kwa sababu ya wengine.
Hawataki kujitoa kwa sababu ya wengine. Sasa ufahamu juu ya mambo ya taifa hili ambayo nazungumzia Uganda kwa sasa, ananiambia sasa mimi kwa taifa hili la Uganda lipo katika perfect season of liberation. Anasema lipo katika majira makamilifu ya ukombozi kutoka sasa mpaka miaka 3 lazima inatakiwa liwe limeshakuwa huru ili waweze kuwa na nafasi ya kumchagua mchungaji. Hapa amesema mchungaji, katika maandishi anasema shepherd. Naona they should have a shepherd to choose for themselves, ili wawe na mchungaji ambaye ni maanake ni kiongozi wa taifa la Uganda wa kumchagua wao wenyewe, and not to be ruled by force, ili wasitawaliwe kwa nguvu. Na taifa hili lipo katika majira makuu ya nne ama majira ya kati ya nne. Hili taifa liko katika majira ya kati ya nne, anasema, na bado kuna majira matatu ili mambo yote haya ninayokuambia yapate kuthibitika katika taifa hilo. Hayo mambo ya taifa kuwa huru kabisa. Anasema waambie watu wangu wenye nguvu, tell my powerful people to raise their voices to that I know. Hapa anasema waambie watu wangu wenye nguvu anamaanisha watu wa Mungu hapa, wenye nguvu za Mungu wainue sauti yao ili so that I know that they are ready, ili nijue kwamba wako tayari kupokea ukombozi kwa taifa lao huru, na nitasimama upande wao kuwapa kile nilichokificha, them, to give them what has been hidden, kile kilichofichwa nitawapatia kile kilicho, yani maisha ambayo yalikuwa yamefichwa muda mrefu, from them since the past. Anasema I am the master of all nations, I have spoken. Talking about hapa sasa, ni Mungu akaanza kunifundisha kwamba alikuwa anamaanisha nini hapa. Sasa hapa chini nikawa nimeandika hapa ufafanuzi. Kuzungumzia habari ya perfect season ilikuwa inamaanisha ni miaka 40 ya kiroho ya tangu Museveni aanze kutawala mpaka kufikia sasa, ambayo hapa inaitwa ya kuijenga upya Uganda kutoka kwenye muda mrefu wa kutokuwa na utulivu, long time of country unstable. Kwa hiyo hapa nasema kibibilia miaka 40 inamaanisha ni mwisho wa kati au mwisho mdogo wa utumwa ukijumlisha na miaka 3. Anasema hapa the maximum end of the slavery spiritually. Hapa anasema kiroho muda mkubwa, muda wa mwisho kabisa wa utumwa, muda mkubwa, maximum, yani kiwango cha juu kabisa cha mwisho wa utumwa kiroho huwa inakuwa miaka 70 katika nchi zenye uhuru na demokrasia. Lakini anasema hivi, but for Uganda it's another story. Lakini kwa taifa hili la Uganda ni habari nyingine. So let me read in English in case you don't understand Swahili, especially for Uganda themselves. Listen very, very careful, you people of Uganda. This is Prophet Nabii wa Ishara Tanzania. When I speak something, it is going to happen. So be very careful.
I spoke about what will happen after election. I said that the winner will be Museveni, and after he wins soon, he will have a short time of ruling. He cannot end his term. But I didn't know what will cause that problem. But today, God told me the reason why he told me it will be not easy for him to end his term after winning the election. So be careful for what I'm going to read here, because I written myself and I'm going to read in English so that I can help you to understand what is the will of God for your country. Okay, after the Ugandan election and the results are as I prophesied, after Ugandan election and the result as I prophesied, God has spoken to me again today something new. It is like what he said to Prophet Daniel about the time and season to be released from captivity in Babylon. For the nation of Uganda, God said this, that says the Lord. Did you not see that the president of Uganda, didn't you say that the president of Uganda will win with the strength of the army, and it will not be easy to finish his term, is it? So God asked me, and I said, yes. And God continued to say, to talk to me. I showed you that because there is a great thing, a great thing for the revelation of that nation to come, if their people are ready. Understand that this nation is a brother of your nation. You go before and they follow back. Before you are in the last steps, before our country going to the last steps of the revelation that was delayed because of selfishness. Here, God talks about our country, Tanzania, that we delayed to go to our liberation because of our selfishness. They feel sorry for themselves because we feel sorry for ourselves. Eh? Tunatoa sababu ya kujitetea. We defend ourselves, we love ourselves, we don't love our people. So they don't want to sacrifice them. Anasema that they don't want Tanzanian, they don't want to sacrifice themselves for others. So know that the country, know that this country of Uganda for now, it is in the perfect season of revelation spiritually. From now until next 3 years, it should be free. That is, they should have a shepherd to choose for themselves and not to be ruled by force. It is still the fourth great season. God is talking that now you are in the fourth great season of your revelation, to revelate your country. So what is going on? What is saying God? Still there is a small three, still three small seasons, meaning 3 years, for all of that to be proven. Still there is a 3 years for Uganda, for everything to be proven that the Uganda is going to be liberated from the getting the shepherd by force to the choosing the shepherd for yourself. You are going to vote yourself for your president, not someone to choose for you. It is from now up to 3 years.
God says that you should be already overcome you slavery, or what can I say? Not actual slavery. We can say that the situation that you are passing through in Uganda. Tell my powerful people to raise their voice. These powerful people here, God talking about men of God of Uganda. Yeah, I mean, bishops of Uganda and all people of Uganda. If you come together for the perfect season and pray for revelation, God is going to do it because the time was ready. The time, your time of being free from all kinds of these things that is going on, it's ready. So I say that, tell my powerful people to raise their voices. So I'm telling you, people of Uganda, bishops, pastors, and every ministers of God, that you need to raise your voices to so that I know, so that God can know that, so that I know that they are ready to receive the liberation of their free nation, and I will stand beside them to give them what has been hidden from them since the past. I don't know which things has been hidden to you. Maybe freedom, maybe a lot of things that is hidden. I am the master of all nations. I have spoken, says the Lord. So after God spoke to me this word that I've read for you here, then I try to explain about something which have spoken to me so that you may understand clearly. Talking about the perfect season means spiritually 40 years of rebuilding Uganda under Museveni after long time of country unstable before Museveni. Biblically, 40 years simply means the minor end of slavery. Eh? The minor end of slavery plus 3 years of liberation. The maximum end of, you should know that the maximum end of slavery and rebuild is usual takes 70 years according to the Bible for democratic countries. But for Uganda, it is another story. For us, Tanzania, we are going to the 70 years. That's why we have started already unstable. When 6 years is remain to come to 70 years. That is why we are in this situation. Sasa nimemaliza, I'm finished for Ugandan, for the message for Uganda. Now I'm coming for